Magereza walipokamatwa leo kwenye njama iliyotibuliwa kuipora kifaa cha kutoa pesa cha ATM kaunti ya Machakos. Kutokana na hayo, tume ya huduma kwa polisi imetoa onyo kali kwa maafisa wa polisi watundu wanaojihusisha na uhalifu mbalimbali kuwa chuma chao kimotoni. Franklin Wallah alikutana na mwenyekiti huyo.
Si mara ya kwanza wala huenda si ya mwisho kushuhudiwa visa kama hivi ambapo maafisa wa polisi wamejikuta pabaya pa mkono wa sheria. Polisi ambao jukumu lao ni kudumisha amani, sasa wanakwenda kinyume na kiapo chao na kwa utekelezaji uhalifu mbalimbali. Na sasa kutokana na uhalifu huo, mwajiri wa polisi amekuja juu.
Depending on the judgment, if they are acquitted, the decision of the court. If the court finds them guilty, then it will prefer for them either jail term and all that. Then at that point, when the court has finished, the files for these officers will be brought to the commission. And on this matter of this grave nature, this one will be straight a removal from the service.
Kitengo cha polisi ni mojawapo wa vitengo vinavyofaa kuwa na nidhamu ya juu, ikimaanisha maafisa wa polisi wanafaa kuwa mstari wa mbele kutoa usalama na kuwa na nidhamu. Anayekaidi hilo, chuma chake ki motoni.
These kind of matters, we give them utmost importance. Should a police officer be found in this kind of an offense, then the commission will not hesitate to act.
Visa vya maafisa kutokuwa na nidhamu vimeshuhudiwa kwa wingi hivi majuzi, haswa kisa cha maafisa wa polisi wa Kayole waliotumia silaha vibaya na kutekeleza uhalifu. Kisa kingine ni kile walipovamia watu sehemu ya burudani.
For matters that are criminal, there is the normal criminal procedure, which the court and the judiciary then comes in. But that does not mean that the police will also not do their own disciplining mechanism that are already set. But we ensure that if a matter like this one involving one Corporal Wilson Cheruiyot, another one Constable Daniel Kipkorir, and Alex Kandie, who are already in court, and one who is on the run, Constable Mwaniki. All these who are really police officers, the offense that they have been found with, this one already calls for interdiction.
Wakenya wanasubiri kuona mabadiliko yatakayofanywa katika kitengo hicho cha polisi ili kurejesha imani yao katika idara hiyo ya usalama. Ni jukumu la nani kubadilisha mambo kama haya kabla ya maji kuzidi unga? Au haya ni baadhi ya mabadiliko tuliyoahidiwa wakati wa mabadiliko ya polisi. Franklin.